Kama TARI Uyole tumeweka mashamba darasa ya mbegu mbalimbali hapa wilayani Kyela na katika kata mbalimbali, na hapa tumeweka haya mashamba hapa kata ya Ipinda, kijiji cha Kingili. Lengo letu kubwa haswa ni katika kumsaidia mkulima na kuboresha tija katika zao la mpunga. Kama unavyoijua wilaya Kyela na wilaya Mbarali, wilaya hizi ni muhimu sana katika uzalishaji wa mpunga, sio tu kwa nyanda za juu kusini, lakini pia kwa ujumla nchini mwetu Tanzania. Zoezi hili linahusu uchambuzi au kushirikisha wakulima katika kuchagua mbegu ambazo wanazipenda wao wenyewe, lakini pia zimefanyiwa tafiti na tumejiridhisha kwamba hizi mbegu zinakidhi mahitaji ya wakulima pamoja na mahitaji ya soko. Lakini tulichojifunza hapa shambani ni kwamba pamoja na kwamba chaguzi zinafanyikia shambani, lakini sisi chaguzi hatuishii shambani. Sisi tumewashirikisha wadau wengine katika mnyororo mzima wa uzalishaji wa zao la mpunga. Hapa tunazungumzia wasindikaji na pia tunazungumzia watu wa catering, watu wa hoteli na wanaopika wali. Kwa hiyo tumewashirikisha katika mnyororo mzima. Tulichojifunza hapa ni kwamba mbegu ambayo inaonekana shambani inafanya vizuri, lakini si lazima ikachaguliwa na wasindikaji au na walaji. Kwa hiyo tumejiridhisha kuna mbegu ambayo kuanzia hatua ya shambani imechaguliwa kwa kiwango kikubwa na wadau, na mbegu hiyo hiyo pia imechaguliwa kwa kiwango kikubwa na wasindikaji pamoja na walaji. Kwa hiyo ndio zile mbegu sasa zinakuja katika hatua za mwisho sasa sisi ambazo tutazipeleka TOSCI kwa ajili ya kusajiliwa, kwa sababu tayari sasa tuna takwimu kuanzia kwa mkulima, kwa msindikaji pamoja na kwa walaji. Kwa hiyo mazoezi kama haya ni muhimu na sio kwamba tunayafanyia Ipinda tu. Mazoezi haya yamefanyika katika kata mbalimbali kuanzia Katumba Songwe, Kilasilo, Ngana na Mbeya yamefanyika mpaka Mbarali, Iringa yamefanyika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, kwa kuiona Wizara ya Kilimo kwamba ina uwezo wa kuisaidia jamii ya Watanzania hususan wakulima na walaji kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia nisisahau kuishukuru International Rice Research Institute ambao ni wadau wetu katika kusaidia na kusukuma mbele gurudumu hili katika kuhakikisha wakulima wetu wanapata mbegu bora, lakini pia kuongeza tija katika mashamba yao. Na pia tumezingatia kwamba kila tunachokipeleka kwa wakulima walau kiwe kinaendana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kukinzana na magonjwa, ili mkulima awe salama na aweze kupata kipato kikubwa, lakini mwisho wa siku pia tufikie ile agenda 1030, kwa maana kwamba kilimo iweze kuchangia katika pato la taifa kwa 10%.
Mimi naitwa David Darasi Masanja, nimekuja kama mgeni rasmi nikimwakilisha mkuu wa idara ya kilimo na mifugo. Uhamasishaji wa uchukuaji wa teknolojia bora za kilimo ni muhimu katika kumbadilisha mkulima aachane na kilimo cha mazoea na kulima kilimo chenye tija. Uhamasishaji huu wa uchukuaji wa teknolojia bora za kilimo kupitia TARI unafanywa kwa kutumia mbinu mbalimbali yakiwemo mashamba ya mfano kama tulivyoona, siku ya mkulima kama hii leo hapa Kingili Kanga. Wilaya yetu ya Kyela ni kati ya wilaya inayozalisha mpunga nchini, lakini wakulima wetu bado hawazalishi kwa tija, kwani uzalishaji wao uko chini ya tani 2 kwa ekari kwa wastani. Sababu kubwa ya uzalishaji mdogo ni kutokana na kwamba wakulima wengi bado hawatumii mbegu bora ambazo ni kinzani na magonjwa. Sambamba na hiyo, hawatumii ushauri wa kilimo bora cha mpunga. Hivyo, dhumuni kubwa la siku ya leo ni kuwahamasisha wakulima wetu kuona na kujifunza matumizi ya mbegu bora za zao la mpunga na teknolojia zake katika shamba la mfano la mpunga. Tunatarajia kuwa kwa kuona itakuwa ni chachu kubwa kwa wakulima kutamani kuzalisha kwa tija na hivyo kuongeza usalama wa chakula na kipato cha kaya na hatimaye cha taifa. Kwa kuona umuhimu huo, TARI Uyole kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kyela imeandaa mashamba ya mfano kwa kutumia mbegu bora na kanuni za kilimo bora katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Kingili Kanga, ili wakulima na wadau wengine waweze kujifunza na kuchangia na kuchagua aina za mbegu ambazo wanaweza kutumia baada ya maonyesho haya.
Kwa majina naitwa Geoffrey Jafeti Mwasomola, ni mkulima na ni mkazi wa kijiji cha Kingili. Mbegu za zamani zilikuwa na uzuri wake, lakini pia zina mapungufu yake. Lakini hii mbegu ya sasa hivi ni kwamba ina uwezo wa kutoa machipukizi mengi. Kwa uzaaji wake unakuwa tofauti, hata mapato yake yanakuwa tofauti na mbegu ya zamani. Ya zamani ni kweli na unene wake, pia ina uwezo kwa na harufu nzuri hata unapokuwa unapika, lakini mapato yake ni madogo kwa sababu haina ile kutoa machipukizi mengi. Lakini hii ya sasa hivi inatoa machipukizi mengi.
Kwa jina naitwa Sekela Asosise Sege. Kwa mbegu ya kwetu sisi hapa ambayo tumeipendelea ni mbegu ile namba 5. Ndio ambayo tumeiona kwamba hii mbegu inaweza ikatufaa, kwa sababu hii mbegu ninavyosema inaweza ikatufaa, ina pacha. Na ukiangalia hii mbegu hata pale tulikuwa tumeiangalia ndio kuikoboa inatoa yani haina yani ile ya kukata kata ile. Ndio maana tumeona mbegu ya namba 5 ndio nzuri. Ila sasa changamoto yenyewe ambayo ipo kwa saizi, jamani, tunaomba yani mtuletee yani ile taa ya maji. Hatuna. Yani hapa tunateseka. Unaweza kulima shamba heka 2 au heka 1, lakini hatuna nini? Ila maji. Kwa hapa changamoto yetu ni ombi la maji tu ndo ambalo hatuna.